Ndugu yangu, ninakukaribisha tena katika siku nzuri ya leo ambao tunaendelea kujifunza katika mfululizo wa masomo tunayoendelea kufundisha. Mimi ninaitwa Mwalimu Daniel Mwankemwa kutoka Tanzania na ninakukaribisha katika YouTube channel hii ili uendelee kuendelea kujifunza kila siku katika yale tunayojifunza na kufundisha. Ili uendelee kupata masomo yetu, subscribe, wakati mwingine weka alama ya kwamba umependa kwa maana ya kulike, lakini pia kutoa maoni yako kwa maana ya kucomment. Lakini pia unaweza kumshirikisha hata mtu mwingine ambaye anapenda kujifunza mafundisho ya aina hii lakini hajui wapi atapata, basi muelekeze aweze kuja kwenye YouTube channel hii atajifunza. Kama kawaida ya masomo ambayo tunakuwa tunafundisha, leo ninakwenda kufundisha topiki fupi sana lakini muhimu na nyeti ambayo ina kichwa cha habari kwamba je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Ninaamini kwa kutamka tu Adamu, kwa wewe ambaye huwa unasoma vitabu vya imani kwa maana ya Biblia na Quran, utashangaa kuuliza kwa nini nauliza kwamba je, kuna Adamu wa mwisho? Ni kwamba katika vitabu hivi vyote viwili Adamu ametajwa. Ndani ya Biblia Adamu ametajwa, ndani ya Quran Adamu ametajwa. Kwa hiyo mpaka hapo hakuna tatizo lolote wala hakuna tashwishi yoyote. Tukisoma ndani ya Biblia, huyo Adamu aliyeumbwa, baadaye kuna jambo ambalo lilikuja kutokea kwake. Na ndio nataka tuanzie hapo, tuanze kuliangalia kwamba je, Adamu wa ndani ya Biblia nini kilitokea kwake? Alafu tutaenda kwa Adamu wa ndani ya Quran. Adamu wa ndani ya Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Hapa ni Mungu anamwambia Adamu. Biblia inasema, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Baada ya Adamu kwamba ameumbwa, alimkosea Mungu. Alimkosea Mungu kwa kula matunda ya mti ambao Mungu alimwagiza asile. Na kwa sababu hiyo akawa amemkosea Mungu. Na katika kumkosea huko Mungu, Mungu hakumwacha ndani ya bustani ya Edeni, bali alimtoa. Hayo tunayosoma katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3, tutasoma ule mstari wa 21 mpaka wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Adamu ndani ya Biblia alimkosea Mungu kwa kula matunda ambayo aliambiwa wasile, na matokeo yake wakapata adhabu. Na katika ile adhabu, kwanza ardhi ililaaniwa kwa ajili yao, lakini pili wakatolewa kwenye bustani ambako walikuwa wanakula matunda bila kufanya kazi, wakapewa kuilima ardhi ambayo katika hiyo ndio walitwaliwa. Kwa hiyo tunaona hapa Adam kwanza amemkosea Mungu, lakini pili Mungu anamtoa katika bustani ya Edeni na kumfukuza na kwenda kumpeleka kwenye ardhi ambako huko ndiko ambako Adamu alitakiwa akaishi. Na Biblia inasema Mungu akaweka makerubi, yule mstari wa 24, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda. Kwa hiyo Adamu aliwekewa mpaka ulinzi ili asije akarudi tena ndani ya bustani ya Edeni. Nini tunachojifunza hapa ndani ya Biblia? Kwamba Adamu ameumbwa, mstari wa 17 akamkosea Mungu. Baada ya kumkosea Mungu, Mungu akamfukuza, ule mstari wa 24. Na katika kumfukuza kwake Adamu hakupata nafasi yoyote ya kuomba msamaha wala ya kutubu.
Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Hakuna mahali kwa mujibu wa Biblia, hakuna mahali Adamu ameomba msamaha wala kutubu. Na ndiyo maana akaondolewa moja kwa moja ndani ya bustani ya Edeni, kwa sababu kulikuwa hakuna toba yoyote. Hebu tuangalie upande wa Qur'ani pia inatueleza nini. Katika Qur'ani nitatumia Qur'ani ya tafsiri ya Sheikh Farisi, ile chapa ya 8. Farisi alikuwa kadhi mkuu wa Kenya kule Mombasa, kisha akawa alianza kuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, kisha akawa kadhi mkuu wa Kenya. Alikufa mwaka 1982, alifia kule Muscat, Oman. Na yeye alikuwa mufti, kwa hiyo vitabu vyake vina mamlaka. Anaeleza nini katika tafsiri aliyoifanya ndani ya Qur'ani? Sura ya pili, nitasoma aya 3 ya sura ya pili, aya 35, nitasoma ya 36 na ya 37. Qur'ani inasema hivi: na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kuhalifu amri za Mwenyezi Mungu. Aya 36. Lakini shetani yule Iblisi adui yao aliwaterezesha wote wawili, wakahalifu amri ile, wakala katika mti huo waliokatazwa, na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata starehe humo kwa muda mahususi. Aya 37. Kisha Adamu akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba, na Mola wake akapokea toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba kwa wenye kutubia na mwingi wa kurehemu kwa wanaostahiki kurehemewa. Ama Iblisi hakutubia, kwa hivyo hakustahili kurehemewa. Hebu tuzipitie aya hii. Kwanza aya 35 inaeleza kama Biblia ilivyoeleza kwamba Adamu alikula matunda ya mti. Kuna mti ulikatazwa. Biblia imeeleza na Qur'ani nayo inaeleza kwamba Adamu alikula matunda ya mti, kwa hiyo akawa ni mwenye kukosa. Aya 36 inaeleza kwamba baada ya kukosa ni kwa sababu adui yao, yani yule shetani aliwaterezesha, yani aliwakosesha. Lakini baada ya kwamba wamekosa, wakati wanafukuzwa kama Biblia ilivyosema, huku waliambiwa wanafukuzwa, alafu anasema eti waende ardhini. Kumbuka kule Biblia imesema wakarudishwa katika ardhi wakailime. Huku anasema wakapelekwa katika ardhi na mtapata starehe humo kwa muda mahususi. Kwa hiyo Qur'ani inafundisha kwamba kumbe Adam alipotolewa kutoka peponi, yani kwenye bustani ya Edeni, alipoletwa duniani huku alikuja kustarehe. Sasa swali tu la kujiuliza, hivi wapi kwenye starehe zaidi? Duniani au peponi? Anza kuangalia hapo. Biblia inasema akawafukuza, na wala hatuambiwi kwamba baada ya hapo wakarudi tena kule peponi. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, maana yake ardhi ina raha zaidi na ina starehe zaidi kuliko pepo. Hili nalo linapaswa tuweze kujifunza vizuri. Lakini kuna hoja ya kujifunza kidogo hapa na kutafakari. Ni hivi, Qur'ani inasema Adamu alipokosa alitubu, aliomba toba akatubu. Swali mimi ambalo napenda wote tuweze kujiuliza ni hivi: kama Adamu aliomba toba na akatubu, mbona hakurudishwa peponi kwenye bustani ya Edeni? Ni msamaha gani huo ambao unaweza kumsamehe mtu? Kwa mfano, tunajua mfungwa kama alikuwa amefungwa akatokea msamaha akisamehewa, habaki gerezani, anatolewa anarudi nyumbani. Lakini hapa Adamu inaonekana amekosa na amesamehewa, ametubu na amesamehewa, lakini hajarudi peponi. Huu ni msamaha wa aina gani? Huu ni msamaha usioeleweka kwamba hiki ni kitu gani. Tutajuaje? Kwa mfano, tumesoma aya ndani ya Qur'an, lakini kuna hadithi ambayo hiyo hadithi iko ndani ya hiki kitabu kinaitwa Al-Lulu wal-Marjan. Katika hiki kitabu ninasoma ukurasa wa 986. Ukurasa wa 986, tuangalie nini kilitokea baada ya kwamba Adam aliomba msamaha. Kuna mtu anaitwa Musa alikuwa anaongea na Adam.
Kwa hiyo tunataka tujue, je, waliongea nini kuhusiana na hiki ambacho tunajifunza leo? Ukurasa wa 986. Ninakwenda kusoma hadithi namba 1700. Hadithi hiyo inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Huu ni ukurasa wa 986, hadithi namba 1700 inasema hivi. Kichwa cha hadithi inasema mlango unaoelezea mjadala wa Adam na Musa juu yao amani. Hadithi ya 1700 inasema hivi. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Adam amemshinda kwa hoja Musa. Musa alimuuliza Adam, ewe Adam, wewe ndiye baba yetu uliyetunyima haki na ukatutoa peponi. Adam akamwambia, ewe Musa, Allah amekuteua kwa mazungumzo naye na amekuandikia kwa mkono wake mbao za Taurati. Unanilaumu juu ya jambo Allah tayari amekwisha kadiria kwangu kabla ya kuniumba kwa miaka 40. Adam akamshinda Musa kwa hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudia kauli hiyo mara tatu. Hadithi hii pia iko katika Bukhari, hadithi namba 611 juzuu ya 8. Hapa hii ni hadithi tumesoma ndani ya Qur'ani kwamba Adam aliomba msamaha na alisamehewa. Nikauliza, mbona hajarudishwa peponi? Yaani mbona hajarudishwa kwenye bustani ya Edeni kama kweli alisamehewa? Lakini huku tunasoma hadithi kwamba katika hadithi hii kuna mtu anaitwa Musa. Na ukijua kabisa baina ya Musa na Adamu, Musa ni wa baadaye. Lakini Musa anamlaumu Adamu kwamba wewe ndio umesababisha sisi tufukuzwe kutoka peponi kwa ajili ya makosa uliyoyafanya. Adamu anamwambia Musa, usinilaumu. Jambo hili la mimi kukosa na kutolewa peponi ni jambo ambalo niliandikiwa miaka 40 kabla sijaumbwa. Sasa hapa hadithi inasema kwa hiyo Adam akamzidi hoja Musa. Swali, ni nani hapa mwenye hoja zaidi? Kama Qur'ani inasema Adam alisamehewa, Musa alitegemea kwa kusikia kwamba Adamu alikosa alafu alisamehewa, alikuwa anatarajia asikie kwamba habari ya dhambi haitajwi tena na wala watu hawatamkiwi tena kwamba kuna adhabu ya moto, kwa sababu Adamu aliomba msamaha na kusamehewa. Lakini maana yake Musa akaja kugundua kwamba hapana, kuna mambo ambayo yanaendelea kuwaumiza kwa sababu ya kosa la Adamu. Ndio anamwambia Adamu, wewe ndio umesababisha sisi tutoke peponi. Na hapa sasa anasema kwa Adamu kusema kwamba alifanya jambo ambalo tayari lilishaamuliwa miaka 40 kabla hajaumbwa. Kwa hiyo kwa hoja hiyo kamzidi Musa hoja. Hoja ya Musa hapa ina nguvu kuliko ya Adamu. Hoja ya Musa hapa haijikiti kwenye miaka. Hoja ya Musa hapa ni kwamba wewe tunaambiwa ulisamehewa, kwa nini bado unaendelea na dhambi? Kwa nini bado dhambi ipo? Kama wewe ambaye ndio asili yetu, na ndio maana sisi tunaitwa bini Adam kwa sababu wewe ndio baba yetu na ulikosa na wanasema ulisamehewa. Sasa mbona dhambi inaendelea hivyo na wala haionekani kuisha? Kwa hiyo Musa hapa ana hoja kumzidi Adam, kwa maana kwamba kama Adamu kweli angekuwa amesamehewa kama Korani inavyosema, basi tungesikia msamaha unatamkwa hata kwa ndugu zetu Waislamu. Wanafunga Ramadhani, wanakwenda kusali mara tano msikitini, lakini hakuna hata mtu mmoja miongoni mwao ambaye ana uhakika wa msamaha wa dhambi kama Musa alivyolalamika hapa. Hebu tuende kuangalia sasa Biblia inafundisha nini katika kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 5 tutasoma mstari wa 12 na wa 14. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na ule wa 14. Biblia inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti kawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mstari wa 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa kwa sheria. Mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo kwanza hapa Biblia inasema dhambi iliingia kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu. Na mstari wa 14 unasema hiyo dhambi ilipokuja iliendelea kuwatawala watu tangu Adamu mpaka Musa, yani mpaka watu wa Musa. Kumbuka kwenye hadithi tumesoma kwamba hii kwenye ya Lulu Marijani ile ukurasa wa 986 hadithi ya 1700 kwamba Musa naye anamlalamikia Adamu. Kumbe hii hadithi inaendeleza kila ambacho waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14 imeeleza mambo yaliyotokea baina ya Adamu na Musa. Swali letu leo, je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Tuendelee kujifunza. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba katika haya yanayoelezwa hapa, habari za Adamu ndani ya Qur'ani ni tofauti kabisa na habari za Adamu ndani ya Biblia. Adamu wa Qur'ani alikosa akasamehewa, aliomba msamaha akasamehewa, ila hakurudishwa peponi. Adamu wa Biblia alikosa akafukuzwa peponi. Na nataka nikuwekee utangulizi, kwa sababu Adamu wa Biblia ambaye anaitwa Adamu wa kwanza alipokosa na akafukuzwa, ndio maana ikatokea nafasi ya Adamu wa mwisho ambaye anakuja kubatilisha kosa la Adamu wa kwanza. Ndio maana hapa tunahoji, Waislamu na nyinyi mna Adamu na Wakristo ndani ya Biblia ametajwa Adamu. Je, huyu Adamu ni mmoja? Na kama ni mmoja, mbona mmoja alifukuzwa baada ya kukosa, mwingine vitabu vinasema alisamehewa, na aliposamehewa lakini hakurudishwa peponi? Jiulize hicho kwa wewe ambaye ni Muislamu. Sasa naomba nikueleze kitu kimoja. Hapa Biblia inaongea Warumi sura ya 5 mstari wa 14 inasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Huu mstari wa 14 unatudokeza kwamba kumbe kwa mujibu wa Biblia, baada ya Adamu wa kwanza kukosa, anasema kuna Adamu ana mfano wake, manake ana mfano wa Adamu mwingine ajaye. Kitu hicho katika Qurani hamna. Tutajadili habari za Adamu ajaye. Lakini nirudi kwenye Qurani. Nikirudi kwenye Qurani, Qurani inasema Waislamu huwa wanasujudu na kupata hapa kwenye kipaji cha uso alama nyeusi kwa sababu ya kusujudu. Nataka nione Qurani inachoeleza, alafu tukijadili kwa pamoja tuone hicho kitu ni kitu gani. Katika Qurani sura ya 48 aya 29, hii inaitwa Suratu Muhammad. No, ni sura ya 48 aya 29. Aya hiyo inasema hivi: Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, yani athari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi: kuwa wao ni kama mmea uliotoa matawi yake, kisha matawi hayo yakautia nguvu, ukawa mnene, ukasimama sawasawa juu ya kigogo chake, ukawafurahisha walioupanda, ili awakasirishe makafiri kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini na kutenda mema katika wao msamaha na ujira mkubwa. Katika aya hii kuna maeneo nitayakazia. Kwanza anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo kafiri, ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu. Kwa hiyo kwanza, kumbe Waislamu wanapata alama ya sijida hapa kwa kusujudu kule ardhini. Hilo la kwanza ulishike, pigia mstari hapo. La pili wanasema huu ndio mfano wao katika Torati na katika Injili. Sasa hapa ndio nataka nijibu. Ndani ya Korani, ndani ya Torati na Injili, kwa maana ya Biblia, tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna watu wowote waliosujudu ambao walipata alama nyeusi kwenye vipaji vyao vya uso. Hawapo. Kina Musa walisujudu, kina Suleimani walisujudu, kina Daudi walisujudu na watu wengine wote ndani ya Biblia, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anapata alama nyeusi. Lakini Waislamu Korani inasema wanapata athari ya kusujudu. Wanasujudu wapi? Wanasujudu huko chini ya ardhi. Sasa Korani inasema huko chini ya ardhi kuna nini? Nasoma Korani sura 27 aya 82. Aya hiyo inasema hivi: na kauli ya kuja kiyama itakapoathibitikia, tutawatolea mnyama katika ardhi atakayewasemeza, kwa sababu watu walikuwa hawaziakinishi aya zetu.
Kumbe Qur'ani inajua kwamba chini ya ardhi kuna mnyama, alafu huyo mnyama anazijua aya za Qur'ani. Kwa hiyo anawasemeza Waislamu. Na kumbuka wanasujudu kwenda huko chini kwenye ardhi, na wakienda kusujudu wakigusisha paji lao la uso kuna alama nyeusi inayotokea hapa, kwa Kiarabu inaitwa sijida, ndio hii tuliyoisoma kwenye Qur'ani hapa. Sasa naomba nirudi kwenye Biblia tuone hicho kinachoelezwa hapo ni kitu gani. Katika Wakorinto wa kwanza nitasoma ile sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 nitasoma kuanzia mstari wa 44 mpaka 49. Alafu tutaifafanua hii. Tunasoma hii kufananisha na vile Waislamu wanavyoenda kusujudu chini na kupata alama nyeusi kwenye kipaji cha uso. Kumbuka somo la leo. Je, kuna Adamu wa mwisho katika Uislamu? Ninasoma kuanzia 44. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kumbe hapa panatajwa kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Manake Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha, ambaye hapa anakusudiwa Yesu Kristo. Kama vile kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 14 kulikosema kwamba Adamu huyu wa kwanza ni mfano wa Adamu yule ajaye. Kwa hiyo huku sasa inafafanuliwa kwamba huyu Adamu ajaye anaitwa nani? Kumbe ni Adamu ambaye ni roho inayohuisha, ambaye ni Yesu Kristo. Tunakwenda aya 45, aya 46. Lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Hapa kuna maelezo. Kwanza imeanza kwamba kuna mtu wa kwanza ambaye ni Adamu wa kwanza, ni wa udongo, anatoka chini. Adamu wa mwisho ni roho inayouisha, yeye anatoka juu. Yesu ndiyo aliyetoka juu kuja duniani na akapaa tena juu akiwa Adamu wa mwisho. Ndio maana alipokuwa duniani naye akawa anaitwa mwana wa Adamu, lakini akiwa Adamu wa mwisho. Sasa mstari wa 48 unasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Sisi wote tuliumbwa, ingawa Yesu hakuumbwa, yeye alizaliwa tu. Lakini Adamu aliumbwa kwa udongo, ndio maana sisi tunaitwa bini Adam. Lakini sisi wote ni wa udongo. Lakini yupo anayetoka mbinguni, huyu anaitwa ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni, ambaye huyu anakusudiwa Yesu. Mstari wa 49 wa msingi anasema, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Sasa tunachukuaje sura ya aliye wa udongo? Aliye wa udongo ni Adamu wa kwanza aliyeumbwa kwa udongo, ambaye mpaka leo toka amekufa amegeuka kuwa udongo. Sasa nikianza na Waislamu, wanasujudu pale kwenye udongo, wanapeleka nyuso zao, wanapata alama nyeusi hapa. Kwa nini? Wanataka kuchukua sura yake Adamu wa udongo. Wakristo wanapobatizwa katika mauti ya Yesu Kristo, wanachukua sura yake aliye wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya watu wa Biblia hakuna yeyote aliyekuwa na sujudu na kupata alama nyeusi ya sijida. Kwa hiyo ukiona Muislamu ana sijida hapa, au wewe Muislamu ukijivunia sijida hapa, ujue unajivunia alama kwamba umechukua sura ya Adamu aliye wa udongo, mkosaji, mwenye dhambi, ambaye alifukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukisema kwamba mbona alisamehewa, kama alisamehewa mbona Musa wa baadaye analalamika? Na ndivyo unavyolalamika hata wewe leo. Hujui neema ya Mungu ya msamaha wa dhambi ikoje. Adam ndiye chanzo cha ukosaji. Na hapa anamalizia anasema kama vile anasema kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hiyo wale wote wanaomfuata Yesu ndani ya Biblia wanachukua sura ya Yesu. Kivipi? Kwa njia ya ubatizo. Yesu alipobatizwa na wao Wakristo wanabatizwa. Kwa nini? Wanachukua sura yake Yesu.
Kwa hiyo hapa watu wamegawana. Kuna kundi moja linasujudu chini kwenye ardhi na kupata alama hapa kwenye paji la uso, wakichukua sura ya Adamu wa udongo, wanakwenda kuichukua sura, wanachukua sura ya Adamu na kuiweka kwenye sura zao, kwamba Adamu, wewe ni baba yetu mkosaji, tumeamua kukufuata wewe, na sisi ni wakosaji na tutabaki kuwa wakosaji kwa sababu tumeamua kubaki na wewe. Ulifukuzwa kwenye rehema Mwenyezi Mungu na ukarudishwa peponi. Kwa hiyo na sisi kwa alama hii sio watu wa peponi, kama ambavyo wewe sio mtu wa peponi. Hicho ndicho unachomaanisha. Lakini Wakristo sawa, walikuwa na Adamu wa kwanza kwenye dhambi, lakini baada ya kugundua kwamba kumbe dhambi ilipitia kwa Adamu, na sio tu Adamu, kuna Adamu wa mwisho ajaye, wakaamua kumwacha huyo Adamu wa kwanza mkosaji, wakaenda na Adamu wa pili ambaye anaitwa Yesu Kristo aliyetoka mbinguni. Ndio maana unasikia Wakristo wanaongea habari ya msamaha wa dhambi, wanakuwa na uhakika. Sasa nimalizie hapa. Je, kwa kitendo cha Waislamu kusujudu na kupata alama nyeusi hapa ambayo inaita sijida, Biblia inafundisha nini? Tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tutasoma ile sura ya 14, tutasoma mistari wa 9 na wa 10, mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, aya ya 10, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Oho, balaa ndo linaanzia hapo. Kumbe Biblia inasema mtu yeyote awaye yote atakayemsujudia huyo mnyama na kupokea chapa kwenye kipaji chake cha uso, na Waislamu mnapokea chapa nyeusi kwenye kipaji chenu cha uso kwa kuenda kusujudu kule chini. Tumesoma ndani ya Qur'ani sura 27 aya 82 kwamba kumbe huko chini ya ardhi kwa mujibu wa Qur'ani kuna mnyama. Kwa hiyo na nyinyi Waislamu mnaenda kusujudu juu ya mnaenda kusujudu kwa mnyama, lakini nyinyi katika fahamu zenu mnajua mnamsujudia Allah. Kumbe mkisujudu mnapata alama nyeusi sijida. Biblia inasema hao wenye alama nyeusi watakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti. Kwa sentensi fupi, mtu yeyote mwenye sijida atakayemfuata Adamu wa kwanza aliye wa udongo, akaacha kumwamini Adamu wa mwisho ambaye ni roho mwenye kuisha Yesu atokaye mbinguni, kwa hiyo akaendelea kuwa na sijida, mwisho wake ni finali jehanam haliduna abadani fiha. Mtu huyu atatupwa katika jehanam. Kwa nini? Kumbe yeye alijua anamsujudia Mungu na akapata alama hapa, kumbe anamsujudu mnyama aliye chini ya ardhi. Hiyo ni kwa mujibu wa Qur'ani, ila Biblia ndio inakuja kueleza adhabu ya mwisho itakuwaje. Na katika hadithi hawa ambao watakuwa na sijida tena wako ndani ya Jehanam. Kitabu cha Alulu wa Marjani kinasemaje? Hebu naomba nisome hapa. Ninasoma hadithi namba 114. Tuone nini ambacho kinatokea hapa. Hadithi namba 114. Hadithi namba 114 inasema hivi. Hadithi namba 114 hii hapa. Mlango unaoelezea waumini watakavyomuona Mola wao. Katika hadithi hii ni ndefu, katika kitabu cha Lulu Marijani ninasoma hapa, huu ni ukurasa wa 71. Panasema hivi. Panasema Allah atawaamuru malaika wamtoe yule aliyekuwa anamwabudu Allah, na watawatoa na watawajua kwa athari za sijida, na Allah ameuharamisha moto kula uso wa mwenye athari ya sijida. Kwa hiyo watatoka motoni. Wanadamu wote wataliwa na moto isipokuwa wenye athari ya sijida watatoka motoni Hali ya kuwa wameungua na kuwa weusi, na hapo watamiminiwa maji ya uhai na wataota kama tunavyoota punje zinazoota pembezoni mwa mito. Angalia, hawa ni wale waliokuwa na sujudu kwenye ardhi, wamepata alama. Kumbe huku nako kama Biblia ilivyosema, hawa watakunywa katika ghadhabu ya mvinyo ya Mungu katika moto na kiberiti. Kumbe Qur'ani nayo inasema wenye sijida ni motoni, alafu eti baadaye ndio wakatolewe motoni. Hivi naomba nikuulize, umeingizwa kwenye adhabu ya jehanamu ya moto, alafu unakuja kutolewa kisa tu uliamua kumfuata Adamu wa kwanza wa udongo mkosaji, ukamwacha Adamu wa mwisho Yesu Kristo, tena anayehuisha. Kama wewe kweli ni muumini, kwa nini unaenda kufanya nini kwenye jehanamu mpaka ukatolewe kwenye jehanamu ya moto? Tangu lini muumini anaenda kuingizwa kwenye jehanamu ya moto? Unajua kilichokuleta kwenye jehanamu ya moto ni nini? Kwa wewe rafiki yangu Muislamu, sijida yako. Sijida yako hii nyeusi. Ingawa huko unadanganywa kwamba hii ni taa ya kwenda kukuongoza. Tangu lini taa inakuwa nyeusi? Taa inakuwa nyeusi. Na wewe unaamini hayo? Sikiliza. Sikiliza. Ninakuzindua leo. Yuko Adamu wa mwisho anayehuisha, Yesu Kristo. Adamu wa kwanza alikosa, akafukuzwa kutoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukimfuata huyo, na vitabu vyako vyote vimesema wewe ni katika jehanamu ya moto. Amua leo kumfuata Yesu. Nitakuwa tayari kujibu maswali endapo utaniuliza. Na wewe Muislamu rafiki yangu, ukijigundua kweli una sijida, unasujudia, hujui kwamba unamsujudia mnyama ili uwekwe alama siku ya mwisho kaingia jehanamu, na kuomba, sitisha ibada za kwenda msikitini. Nenda kanisani. Kanisani watu wanaabudu, tena wanainama kabisa, lakini hawapati alama. Kwa nini? Wanajua hiyo alama manake nini. Na kuzindua leo. Na wewe Mkristo ambaye kesho utataka kwenda kusilimu, ujue hiki ndicho kitakachokupata. Yaani unamwacha Adamu wa mwisho Yesu mwenye kuhuisha, unakwenda kuungana na Adamu wa kwanza mwenye dhambi aliyefukuzwa. Pole sana. Kama una mpango huo sitisha. Na kama ulikuwa umesilimishwa, rudisha jina lako katika kitabu cha uzima. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.